Gani? Si ni excuse nini?
Tulia. Unajua nikwambie kitu moja. Katika vitu ambazo unahisi unacheza nazo ni bahati. Unapoteza bahati ya nini?
Bahati ipi unasema? Kila siku unanisimamisha kwa njia, una lipi la kuniambia? Ina maana kuwa hujui kuwa mimi ni shemeji yako.
Shemeji? Una maanisha nini ukiniambia shemeji? Nisikilize kwa makini. Mimi sijaikatia demu akanikataa. Labda wewe utakuwa wa kwanza. Na hiyo ni kitu haiwezekani kabisa. Unanisikia? Iwe mwanzo mwisho kuniambia ni shemeji yangu. Mimi sina shemeji. Mimi nakuwa na dem peke yake. Sina mambo na shemeji. Umenielewa?
Ni masikio una ama ni nini? Si nimesema hivyo mara ya mwisho kunisimamisha kwa njia.
Punguza hizo makelele zako. Sina muda wa kupoteza. Naenda, lakini jioni nataka nikupate maskani. Sina muda wa kupoteza.
Maskani mimi. Ndio nimuone yeye. Nimerogwa ni.
Wow, umekuwa wapi siku hizi? Hata nyumbani huonekani. Eh?
Wewe nyamazia tu.
Kunyamazia vipi tena? Ile hali imepita tu muda mwingi hujaonekana. Mimi nitanyamaza aje?
Si eti nimekataa kuja, ila kuna jambo linanisumbua.
Jambo tena? Jambo lipi ambalo hujaniambia hilo?
Yaani sijui nikuelezee vipi. Jinsi ya kuanza kuelezea ndo nashindwa.
Sasa fanya hivi. We relax, sawa? Tulia alafu uniambie kila kitu, sawa?
Nisikilize kwa makini. Mimi sijaikatia demu akanikataa. Labda wewe utakuwa wa kwanza. Na hiyo ni kitu haiwezekani kabisa. Unanisikia? Nisikilize kwa makini. Iwe mwanzo mwisho kuniambia ni shemeji yangu. Mimi sina shemeji. Mimi nakuwa na dem peke yake. Sina mambo na shemeji. Umenielewa?
Ni masikio una ama ni nini? Si nimesema hivyo mara ya mwisho kunisimamisha kwa njia.
Nisikilize, punguza hizo makelele zako. Sina muda wa kupoteza. Naenda, lakini jioni nataka nikupate maskani. Sina muda wa kupoteza.
Brother yangu mmoja tu. Hebu kuwa serious, mimi sidhani kama naweza fanya hayo walai.
Hiyo ndo chanzo cha mimi kutokuja kwenu.
Okay, sawa, wewe ondoa wasiwasi, acha nitamtafuta, mimi nishughulikie nione kama ni ukweli. Alafu nitajua cha kufanya, sawa? Good. Okay, na by this time nimekuona unatokea huku unaelekea huku, ulikuwa unaenda wapi huku juu?
Nilikuwa naelekea soko.
Eh, wewe na soko, wewe najua hii matime yako ya kutafuta lunch wewe. Sasa sasa unaenda kutafuta chakula gani sasa?
Si mchele cabbage.
Eh, nyinyi na mchele nyinyi. Mnapenda mchele? Okay, wewe elekea usichelewe, sawa? Lakini ujua I miss you so much.
Haya.
Sawa?
Mapenzi jamani. We.
Wow, nilikuwa nimekumisi sana mpenzi.
Nilikumisi zaidi.
Nimekutafuta kwa simu sana, sikupati. Shida ni gani na simu yako?
Oh, pole sana. Simu yangu kidogo ilipata matatizo, nikapeleka kwa fundi. Sijachukua bado.
Pole mpenzi. Nilikuwa nimejawa na wasiwasi. Ukiwa mbali na mimi naona wivu.
Usijali mpenzi wangu. Unajua wewe ndio kila kitu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Wakati nimekuwa nakuja, nimekuona umetulia pale. Vipi? Uko unafanya nini?
Usikii nilikuwa nimeboeka nyumbani, nikasema tu nije nikapunguze mawazo huku.
Oh, pole sana. Sababu umeboeka basi, si tuende hivyo ghetto basi tutulie. Poa. Sababu umeboeka basi, si tuende hivyo ghetto basi tutulie. Poa. Ulidhani unaweza nikimbia? Huwezi kunikimbia. Huwezi kunikimbia. Naweza kufanya chochote nachofikiria mimi. Nilikuambia ukuje maskani, ukajifanya mkora. Sasa leo ndo ile siku utaniambia wazi mbele ya dunia kwamba unanipenda. Nikikwambia kitu kuwa mwepesi. Nataka uniambie unanipenda. Haraka, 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 haraka.
Hivi inakuwaje? Ndoto ina maana gani? Isiwe inaashiria kitu kibaya.
Vipi bro?
Salama. Oya, vipi utoka?
Huko ni kwema tu. Mbona unakaa ni kama uko na wasiwasi? Au kuna tatizo?
Tatizo? Yeah, tatizo. Niko tu sawa, hakuna tatizo, niko tu sawa.
Unakaa mtu mwenye mawazo sana. Sidhani kama uko sawa.
Hivi, nikuulize, umeishi kuniambia uko na mpenzi na unatamani siku moja twende tumuone. Umekuwa unaimba kila siku, sijui umepanga twende lini?
Ndugu yangu bwana. Shemeji, nilisema tutamuona lakini siku ipo inakuja.
Na huyu shemeji nikuulize, ni mtu najua ama ni mtu tu, yani mtu anakaa familia ama ni mtu mgeni mgeni hivi?
Ni mtu wako familia tu, lakini sijui kama unaweza kuwa unamfahamu kwa sababu huenda huko nje mkatembea mkapatana, sasa siwezi jua.
Anakaa familia. Alafu unaweza niambia jina tu pekee ama?
Ndugu yangu, mbona kama gari ya miraa? Tulia, nitakusurprise.
Ndugu yangu wewe. Jina hutaki, sura hutaki. Mbona kaa unaanza kuwa mchoyo wewe? Okay. Acha nisubiri ile siku itafika utanishow tu.
Usijali ndugu yangu, siku ikifika nakuahidi nitakuonyesha. Alafu Jo, nasikia ubao, sijui kama kuna chochote umepika huko ndani.
Eh, zako kutembea tu unakuja hapa mambo na ubao ubao. Okay, wali iko huko nimekuwekea hapo kwa meza. Mimi nafika hapo juu place nilikushow, alafu utakutana baadaye manze. Sawa?
Ah, wazi Jo, ndo maana kukubali sana bro. Acha mimi nitibu tumbo bro.
Wewe chukua ile wali, acha mimi nipande huko juu.
Nilikuwa nakufa Jo baadaye.
Okay, fresh.
Poa. Na ndo maana sikuwa na haraka yoyote. Nilijua wakati itafika utanipenda tu. Sikuona mwenyewe umenipenda tu.
Ile siku ilinitisha, ilifanya nikajawa na wasiwasi.
Wapi? Hiyo sasa ndo ilikuwa hali ya mapenzi imeingia sasa.
Nilifikiria hiyo ndio siku yangu ya mwisho.
Nisikilize nikwambie. Nilikuwa nangoja tu jibu lako. Niko na mipango mingi sana juu yako. Na sidhani kama kuna siku utai regret kunipenda. Utajionea mwenyewe tu. Nilikuwa nangoja tufunguke, alafu mimi nianze kazi sasa kama mwanaume.
Usiwe na wasiwasi. Ndio maana nikatenga huu muda mimi na wewe tuwe pamoja.
Na ndio maana mimi nikasema hata kwake nini, mimi na wewe tu.
Mimi na wewe.
Alafu vipi? Nimekuona na chupa, sijui kama ni maji. Naanza kusikia kiu hivi.
Maji, maji hapo.
Oh, saidi basi nikunywe.
Hello mkuu.
Hello.
Siku nyingi sana aisee.
Eh, naongea na nani?
Ni Jose, mzigo upo tayari, uko nyumbani?
Oh, nimetoka kidogo lakini nitarudi.
Uko home?
Uliomba maji. Haya hapa.
Sawa, asante.
Vipi, uko sawa?
Ya, niko sawa. Twende.
Vipi, uko sawa?
Ya, niko sawa.
Mbona mimi naona uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Ama nikusaidie na
Huyu atakuwa amezimia, acha nimwangalie.
Oya, vipi kaka? Kuna nini?
Nimekuwa napita naenda shughuli zangu nikapata Alikuwa amelala hapa.
Alafu? Sasa ndugu tunafanya aje hapa?
Uko na glucose?
Glucose. Maybe kununua tu. Duka hapa iko wapi? Vipi? Amka, amka kaka.
Uko sawa?
Amka, uko sawa? Unaniona? Unaniona kweli? Unaniona?
Kaka, ongea. Nikupata nini?
Unaniona kaka? Ni Moha hapa, ni Moha. Unaniona?
Nakuona bro.
Uko sawa?
Sawa.
By the sasa kaka nikuulize. Unajua tangia ufendi hiyo siku sijakula nini kilitokea kwanza.
Yaani we bro, achana nayo tu. Dunia kuna mambo sana.
We, najua ina mambo lakini najua hali yake imekuwa serious sana. Juu umetoka tu nyumbani na kupata umefaint. Sasa ndo nashangaa.
Mwenyewe hata mimi mwenyewe sijui nini kilifanyika. Nilijipata tu kwa hiyo hali.
Hapa inakaa ngori. Na isije ikakuwa ni mapenzi. Najua unapenda kuwa barobaro wewe.
Unajaribu kumaanisha nini ukisema mapenzi?
Unajua siku nyingi nimekusoma sana. Wewe hujaona skati ukapita kwa barabara wewe.
Acha bro. Hiyo ni hali ya maisha tu.
Sawa, lakini hebu tukue serious. Kama yani ukijaribu tu kumbuka kitu kidogo tu kenye kilitokea tu yani. Najua nakuuliza na unacheka. Juu kwa sababu kulingana na hali nilikuwa nimekupata nayo. Manze kama singekufanyia first aid na kama singefika mapema, sidhani kama sasa ungekuwa hai walai.
Uliomba maji. Haya hapa.
Sawa, asante.
Na nilijua tu. Nilisema mapenzi ukakataa.
By the sasa, na huyo msichana unamjua kweli?
Sidhani kama hiyo itakuwa ya maana kwa sasa. Cha msingi niko hai bro. Asante sana.
Okay, sawa, twende.
Ugomvi ni kitu mbaya sana, mnaweza kosana marafiki, hata mandugu. Ugomvi.
Wow. Yaani kila siku nikikuangalia hivi, unakaa tu kama ua la waridi ambalo limekuja na kumea moyoni mwangu. Penzi lako kwangu ni kama nyota ambayo ilishuka kutoka angani. Kila siku inang'aa machoni pangu. Kila siku naishi kumshukuru Mungu kwa kukupata wewe mpenzi. Nakupenda sana. Na kulingana na urembo wako, nikasema leo nikusurprise na wimbo. Kuna wimbo nimekutungia mtamu, na nadhani utaupenda kabisa. Wimbo wenyewe ndio huu hapa. Nakupenda, usijali, nakupenda sana, my baby yo. Ndalitunza penzi letu, ndalitunza sana, my baby yo. Kwako nimesimama, umenitega mtima, umenipa wema, umenitunzia heshima. Kama pesa nitakopa, nikupeleke Ulaya. Ukitaka Mombasa, tutaenda tule na pweza. Ndio maana nakupenda sana, my baby yo.
Wow, wimbo wenyewe ni mtamu sana.
Mtamu? And for that reason, you know what? You know what?
Starlight, ni wewe tu, kwenye giza you shine through. Moyo wangu umekuwa wako tangu siku ya kwanza uliponiona. Nakupenda my darling, you're my everything. Come closer, tuelekeze mbali. Love so deep, no one arudi nyuma. Usiku niwepo by your side, vita izishe ndani ya moyo wangu.
Hello. Vipi? Najua uko na wasiwasi sana na mimi, lakini usijali, hayo yashapita, tugange yajayo. Usijali. Njoo. Njoo kipenzi.
Kunikumbatia mimi haiwezekani, hata kwa dawa siwezi. Na unikome, unikome kabisa.
Najua unanichukia sana, lakini hata hivyo usilolijua ni sawa sawa tu na usiku wa giza.
Una maana gani?
Unajidai sana kwamba uko na mpenzi, lakini leo kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Fikiri mpaka hapo umenielewa nachomaanisha. Kaa utafakari.
Ugomvi, ugomvi ni kitu mbaya, unaweza kosa kuelewana. Ugomvi, ugomvi.
Hai. Vipi? Umeniita na kusikiliza.
Utatumia soda ipi?
Baby, please, will you be my wife? Please. Utakuwa wangu wa ndoa? Baby, we have dating for long. Please, will you be my wife? Will you marry me? Yes, I'll marry you. Hilo limeisha hilo. Hey, hebu nimtafute sasa. Hey.
Oh, nitatumia yoyote. Kama kuna stoni vipi?
Karibu. Lengo la mimi kukuita hapa, nina maswali machache ya kukuuliza.
Nakusikiliza.
Hivi ulikuwa na maana gani kwa kunionyesha lile picha?
Sikuwa na nia yoyote mbaya kwako. Nilikuwa nataka kukuonyesha tu jinsi unafanyiwa na mpenzi wako.
Swali la pili, ile picha uliitoa wapi?
Huyo ni ndugu yangu. Kwa hiyo nina uwezo wa kujua kitu chochote anachofanya. Na mimi nakaa na yeye. Kwa hiyo vitu mingi sana ananishirikisha.
Unaweza nitumia ile picha ama?
Yeah, sure.
Si ukimaliza soda nishalipa. Si kwa heri.
Nitaingia tu kwenye 18 zangu.
Wow, mpenzi wangu. Yaani leo ni siku yangu ya furaha sana. Waswahili wenyewe wanasema siku njema huonekana asubuhi. Yaani kwangu leo imekuwa njema kabisa. Hata nikijaribu tu kupiga simu yako nikupata hupatikani. Nahisi wivu kabisa.
Yaani the way nakuangalianga tu kutoka kichwa mpaka toe. Kichwa, tumacho, pua, mdomo. Ah! Enyewe Moha nilibarikiwa. Kwa hizo sifa Mungu amekumiminia zote. Babe, will you marry me?
Na nikuulize swali, unanipenda ama nikuongee tu naongea?
Sasa babe, swali gani nauliza hilo? Unajua tu jinsi ninavyokupenda. Kila siku natia bidii angalau uwe na furaha kila siku. Sasa mbona unauliza kama sikupendi?
Furaha ipi? Ndio utembe na malaya wako?
Hey! Malaya. Malaya wapi unasema baby sasa? Si story gani?
Ni kitu gani uelewi? Na hayo mambo wewe ndio unayafanya mwenyewe.
Baby, acha nikwambie ukweli. Najua walimwengu wana wivu sana kuniona mimi na wewe. Ndio maana nakuzingia story za ajabu mpaka unakuja hapa na story na malaya. Kwanza kabisa mimi nakupenda sana. Na wewe ndio chaguo langu la moyo kabisa. Wewe ndio my number one. Hakuna mwingine. Enyewe duniani kuna watu na viatu. Ndio maana wanakuja wanakutia uviatu alafu unakuja unanisema ati mimi sikupendi. Baby, nisikize vizuri.
Komea hapo. Usinisogele.
Maisha yangu ni wewe unajua, maisha yangu mimi namtolea. Tumsifu Yesu Kristu. Mambo na Biblia, Yesu alikuwa anafundisha watu mambo na kuishi katika Kikristu. Mbona nyinyi siku hizi mnafanya mambo na mapenzi, na wakati ule Yesu hakuwa na hiyo mambo na mapenzi? Hiyo ni kwenda na kinyume na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anatufunza kwamba wakati alipomuumba binadamu, yaani Adamu na Eva, akaweka katika shamba la Edeni, hakuwa anawaambia waende wafanye mambo na mapenzi duniani. Wakati Adamu na Eva walikuwa katika shamba la Edeni, hiyo mambo na mapenzi hawakuwa wanapingania. Sasa wakati huu nakuhimiza ndugu yangu ama mwanangu, usifuate mambo na kidunia, fuata mambo na Biblia ambayo Yesu mwenyewe alianzisha ndani yetu.
Hivi nikuulize, unajisikia kweli? Eh? Nakuuliza wewe hapo, eh? Umeona tu mchumba wangu ameniacha hapa, mtu ameniacha hohehahe hapa, alafu nakuja Edeni Edeni. Wewe ulikuwepo Edeni?
Acha kuwa kimya. Eh? Unajua Deni nani? We vipi?
Dunia imeharibika kweli.
Najua unanichukia sana, lakini hata hivyo usilolijua ni sawa sawa tuna usiku wa giza.
Una maana gani?
Unajidai sana kwamba uko na mpenzi, lakini leo kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Ulikuwa na maana gani kwa kunionyesha lile picha?
Sikuwa na nia yote mbaya kwako. Nilikuwa nataka kukuonyesha tu jinsi unafanyiwa na mpenzi wako.
Mbona huu ni kama mtihani kwangu?
Wow, wimbo wenyewe ni mtamu sana.
Mtamu? And for that reason, you know what? You know what? From nowhere tu furaha yake imebadilika. Si yule Abi mimi ninayemjua.
You're my everything. Come closer, tuelekeze mbali. Love so deep, no one arudi nyuma.
Tia bidii angalau uwe na furaha kila siku. Sasa mbona unauliza kama sikupendi?
Furaha ipi? Ndio utembe na malaya wako? Gani uelewi? Na hayo mambo wewe ndio unayafanya mwenyewe.
Na lakini mbona iwe kwangu tu? E Mungu.
Si nilikwambia usinisumbue. Sitaki unipigie simu. Umenisikia?
Cheki msupa. Ni mimi Tezi. Kwani kuna noma yoyote? Uko sawa kweli? Ama ushanisahau tena?
Samahani. Kumbe ni wewe. Pole sana.
Ai, walai tena. Kwani namba hujawahi save?
Ni kuchanganyikiwa tu lakini niko sawa.
Okay, nilikuwa naomba kama tunaweza patana leo.
Haina shida. Wacha ni pin location.
Sleepless Beats.
Mambo? Vipi, kwa nini umekaa mazingira kama haya alafu uko peke yako? Kuna nini?
Ni kupunga hewa tu.
Oh, okay. Lakini si poa kwa mtoto mzuri kama wewe kukaa mazingira kama haya. Unajua haileti. Unaonaje tukienda pahali kuzuri tukakuwa na muda mzuri tukazungumza?
Haina shida, na nikuulize.
Moha na ule demu wako na uhusiano upi?
Hao ni wapenzi, na isitoshe Moha anatumia muda mwingi sana kwa msichana. Hii ina maana kwamba anampenda sana kuliko kitu chochote.
Wapenzi? Wapenzi kivipi? Ile hali jana amekuja kunipropose.
Vipi? Ukamkubalia?
Aje sasa?
Nilikuwa nashangaa utamkubali vipi hali kwamba nimekuonyesha ushahidi wote kwamba hakupendi. Ulifanya jambo la msingi sana.
Sasa naona mipango yangu inaenda vizuri sana. Yaani udemu angemkubali, mambo yangu yote ingesambaratika. Pumbavu zangu.
Vipi? Uko sawa?
Ya, niko sawa, hamna tatizo. Nilikuwa nafurahi tu kwa maamuzi ambayo ulifanya. Vipi? Tunaweza ondoka sasa?
Sawa basi.
Jibu meseji zangu, hebu jibu meseji zangu. Please, please nisikize kwa makini. Nowadays umechange. Hata nikijaribu kupiga simu haushiki, nikikutumia text au reply. Sijakuzoea vipi walai. Sijui shida ni gani unieleze.
Ina maana hujui?
Sasa nijue nikuulize. Mwenzako hapa na feel lonely vibaya sana.
Eti lonely. Huyu ni nani hapa? Sina kuuliza huyu ni nani? Unameza meza maneno ya nini? Si uongee?
Kusema kweli mimi hata sijui kuhusu hii picha. Sijui story yoyote tu kuhusu hii picha.
Hizi siku zote unanizungusha mimi, eti unanipenda. All these days ulikuwa unanizunguka tu unanipenda. Nitazame. Ni kipi anacho huyo hawara wako mimi sina? Eh? Niambie, nini kilikuvutia kwake?
Samahani, nisikize. Naweza kuelezea kila kitu.
Unaeleza nini? Na kila kitu kipo wazi. Eh? Yaani nisikilize na unisikilize vizuri na ikuingia akilini, umenisikia? Pita njia yako nipite njia yangu. Umenielewa?
Baby, hatujafikia hapo. Ai, angalau jali hisia zangu tu.
Eti nijali hisia zako. Unajali zangu ndo mimi nijali zako. Pita njia yako nipite njia yangu. Umenielewa?
Samahani dada.
Bila samahani, nikusaidie vipi?
Kwanza kabisa mi naitwa Reverend Kiko kutoka Pipeline hapa Nairobi, kanisa la Mitume Kikatoliki.
Vyema kukufahamu. Mimi naitwa Shanti.
Wow, jina nzuri hilo. Sasa Shanti, mbona wewe mtoto mrembo hivi unatembea unapigwa na jua, vumbi? Si nikupeleke penye unaenda kule? Niko na kagari pale kangu.
Asante. Ila mi niko sawa. Isitoshe siendi mbali. Nafika tu hapa sokoni.
Nakunywa pombe, nalala na pombe, nakunywa pombe, nalala pombe, nakunywa pombe, nalala pombe. Yani mimi, yani wakuniacha unanisaliti mimi mapenzi ya kucheza mimi. Nichukue pesa zangu nikunywe pombe, lakini nipe mtoto wa mtu anakuja hivi, unaipenda kweli? Vitu vidogo vidogo kuja kwangu unasema hivi, anipenda kweli mimi wapi na wapi? Guna hiyo mimi mwana kuja cheza cheza na kuja imba imba cheza.
Bahati iliyoje! Nami naelekea soko. Vipi, tunaweza andamana wote?
Hapana, nitafika mwenyewe.
Hapana, naweza enda wote. Tembea na mtumishi wa Mungu, utapata mwanga katika njia hiyo. Katika kitabu chetu cha Mwanzo, Biblia inatuambia tutembee pamoja kwa neno la Mungu, tutaona ufalme. Kwenye kitabu cha Mwanzo, Yesu ametembea na wafuasi wake wale 12. Mbona dada usitembee na mchungaji wa Mungu? Pale uendako sokoni, haujui nini kitakukuta kule. Ndio maana Biblia inasema tutembee soko tukiwa na mhubiri ama mtu yeyote mwenye ako kwa imani. Kwa hayo machache dada, situondoke.
We vipi? Ni mara ya kwanza kupatana na mimi. Alafu unaniambia twende, twende wapi? Mi nakujua, unijui, sikujui. Kwanza unajiita mchungaji. Mbona unaguzaguza watu njiani? Si ulinde heshima yako. Jipe shughuli. Kama hauna la muhimu la kusema.
Kenyewe ni karembo.
Penzi na pombe unachagua nini? Mimi masema pombe, mapenzi na pombe unachagua nini?
Mpenzi wangu nakupenda sana, lakini unanitesa hadi nakunywa pombe kwa sababu ya mapenzi. Nakupenda sana, lakini unanitesa hadi nakunywa pombe sababu ya mapenzi.
Njoo. Njoo hapa. Hapa njoo. Usiogope, mimi mtu mzuri, njoo hapo. Hivi we mrembo, mzuri. Yaani nikuulize, wewe ushaipenda? Wewe nauliza ushaipenda? Jibu.
Sasa mahani, hapana.
Sauti nzuri, sauti nzuri, mtoto malaika. Jina nzuri, jibu nzuri nzuri, hujaipenda. Sasa dada we mrembo, jibu nzuri, hapana. Sasa dada, mimi Moha, mtu akunisaliti mimi na mapenzi. Dada, mimi nikwambie tu ukweli, mimi Moha, mimi mapenzi yanauma, mapenzi yana
Uma.
yani duniani watu hawana huruma, mimi wakunisaliti mimi, yani mtoto wa mtu mimi, mtoto laini, nimempea kila kitu, nataka iPhone, wenyewe wanasema iPhone 13, nimempea mimi.
Sasa kaka, mbona unywe pombe? Kwani huoni ina madhara kwako?
Nisikize kwa makini mimi, kuna kawimbo kazuri kanaimba, afadhali pombe kuliko mapenzi, afadhali pombe kuliko mapenzi. Mimi nitembee na pombe, ninywe pombe. Yaani namaanisha kwanza, ina bahati nilikuwa nimesema siendi na mapenzi tena. Lakini sasa mtoto mzuri umelainika mzuri. Sasa wewe mpenzi wangu, kuanzia leo wewe mpenzi wangu, njoo pia wewe msaliti. Kama dunia haina huruma jamani.